Mungu yuko na sisi jamani. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yesu asifiwe. Jambo la msingi hapa kuangalia ni kwamba hautayaishi hayo mateso au hayo majaribu milele. Unapita tu. Haleluya. Na ukipita kwenye changamoto, usikatae hiyo changamoto. Ukiingia kwenye jaribu, usikatae hilo jaribu, lipokee, alafu kaa chini, mwambie Bwana nisaidie, Bwana nivushe. Haleluya. Ukilikataa jaribu mbele yako, utaamua vibaya. Halo, utaamua vibaya, hautaamua vizuri, utajikuta umeamua vibaya kabisa. Tuliangalia kwenye taarifa ya habari kama mlisikia, mtu na mke wake sijui walipishana nini mule ndani, wakagombana. Walipogombana mwanamke akaanguka chini akafa. Mungu atusaidie sana. Hayo ni maamuzi mabaya ya jaribu lililokuwa ndani yao. Mwanamke akafa, akachukua mkaa, kamweka mwanamke katikati ya mikaa, kawasha moto, kamteketeza. Imetokea hapa hapa Tanzania, sio mbali. Washa moto huyo. Mungu atusaidie sana. Hayo ni matokeo mabaya ya kukataa jaribu ambalo uko nalo. Lakini ukilikubali, alafu ukamuita mzee huyu Usione mlango, usione pa kupita, lakini Mungu akija, njia itakuja tu, na lazima utapita, na lazima utaenda, na lazima utafika, watake wasitake. Haleluya! Lazima upite, lazima uende kule unakotaka, lazima ufike. Bwana asifiwe. Sasa angalia, ni kwa nini Mungu anataka upitie hayo mateso. Nakimbia. Moja, anataka upitie hayo kwa sababu yeye anapendezwa nayo. Halo, Bwana asifiwe. Yaani hilo jaribu ulilonalo, huo mlima ulionao, huo uhitaji ulionao ndani yako, Mungu anasema anapendezwa nao. Anapendezwa nao. Kwa hiyo ukipita kwenye hiyo changamoto, kwanza ufurahi kwa sababu Mungu anapendezwa nayo. Na ipo saa anaenda kukuvusha. Bwana asifiwe sana. Angalia kitabu cha Isaya. Isaya 53 mstari wa 10. Isaya 53 mstari wa 10. Isaya 53 mstari wa 10 unasema, Mwenyezi Mungu alipenda kumuumiza na kumweka katika huzuni. Alijitoa mhanga kwa ajili ya kuondoa dhambi. Watumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu atakuwa na wazawa, ataishi maisha maelfu. Yeye ndiye atakayetimiza mpango wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu alifurahia kuumizwa kwa Yesu. Huyu Mungu aliye juu mbinguni alifurahia kuteseka kwa Yesu, kwa sababu yale mateso ya Yesu ndiyo yalikuwa yanaenda kuandaa mpango mkakati wa kumuokoa mwanadamu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu aliyafurahia hayo. Umeshawahi kujiuliza wewe mzazi, una mtoto wako mzuri unampenda kabisa, alafu ukamchukua mtoto wako, una maisha mazuri, Mungu amekubariki, una kila kitu, ukamchukua mwanao ukampeleka boarding school, na unajua kabisa kule kuna tufimbo ambapo wewe yani akikosea kumchapa unaona yani kama vile unamtesa, lakini kule akikutana na king, akikutana na mwalimu korofi, wewe akikutana na nini anapigwa, lakini bado chakula atakachopewa kule sio kama ambacho wewe utampa nyumbani. Lakini unamchukua tu mtoto wako, mwanangu nakupeleka shuleni, unajua kabisa kule anaenda kupitia changamoto, lakini unamchukua mtoto wako unampeleka shuleni kwa sababu unampenda, unamwandalia maisha mazuri kwa ajili ya baadaye. Haleluya! Haya unayopitia unaandaliwa kwa ajili ya kesho yako iliyotukuka. Haleluya! Hiyo tabu unayoipitia, siku moja utasimama hapa, utawaambia watu, na kuna mtu mmoja na mwingine kule watamfuata Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao kwa sababu ya hilo unalopitia. Haleluya! Pointi ya pili, ninakimbia. Mungu anataka upitie mateso au jaribu kwa sababu yanakukamilisha. Haleluya! Hayo unayoyapitia yanakukamilisha. Utaenda usome kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 10. Mama mmoja Mungu amempa maisha tu mazuri, wakatoka akawa kule Dar es Salaam, akasikia kuugua, tumbo likawa linamuuma sana. Kaugua kaugua, kwenda hospitali, wakamwambia mama, una uvimbe ndani, tukufanyie operation. Wakamfanyia operation kule Dar es Salaam. Baadaye akapona, akawa yuko vizuri. Akatoka kule na mume wake wakahamishiwa Kahama. Kafika hapa Kahama, kakaa siku za kutosha, akasikia tena hali ya maumivu ndani pale pale ambapo alifanyia operation. Akaondoka akaenda hospitali, hospitali zetu hizi za private. Kafika hapo wakamwangalia yule mama. Mungu atusaidie sana. Watu Shwari. Unaumwa, unahitaji msaada wa daktari. Yaani wewe unafika tu unamsimulia, yaani mimi nina shida hii hapa. Daktari anaanza kuelewa kichwani mwake, anajua dawa ya kukuandikia. Wewe hujui. Anaweza kukupa madawa ambayo hayafai, hufai kuyanywa kwa sababu hujui. Unakunywa tu, utapiga bili mara tatu, asubuhi, mchana na usiku. Kasema nani? Daktari. Mungu atusaidie sana. Apatie akosee, wewe ni kupiga tu, hujui. Ndio maana tunatakiwa tumuombe Mungu sana. Haleluya. Uelewi lolote. Sasa yule mama akaenda hapo hospitali, wakamwangalia, wakamwambia, mama, unatakiwa ufanyiwe operation. Kumbe shida yake hata sio ya operation, kwa sababu wanahitaji tu hela. Wanahitaji tu hela. Mama wakamwandikia operation, ambapo pale alikuwa na shida ndogo sana. Piga operation, twende kule. Kufikishwa kwenye kile chumba, wala hawakumfanyia operation, wakarudishia nyuzi kwenye ile eneo ambayo alifanyiwa operation mara ya kwanza. Mungu atusaidie sana. Haya ni mateso ambayo yule mama aliyapitia, ni shida ambayo yule mama alipita. Wakamfunga vile, maumivu yakazidi zaidi ya pale. Ndipo akakumbuka kuna msaada mwingine unapatikana kwa huyu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Yesu asifiwe. Akaenda hospitali nyingine, wakamwambia mama, hakuna ulichofanyiwa. Akamtolea yale manyuzi. Akarudi kanisani, akamtafuta Mungu, na Mungu alimponya ile operation yake, mpaka sasa ni mzima. Haleluya. Na ametulia. Ametulia. Bwana amemfanya kuwa mkamilifu ndani ya nyumba ya Bwana. Alikuwa na chenga chenga, alikuwa na kona kona nyingi, sasa hivi ametulia ndani ya nyumba ya Bwana. Kuna watu hatuwapati ibada ya vituo, kuna watu hatuwapati ibada ya Jumatano, lakini siku wakikutana na changamoto alafu wakabanwa vizuri, watakuja tu wenyewe. Mungu atusaidie sana. Lakini kwa nini upitie huko? Njoo ukae utulie kwa Bwana ili kusudi uwe salama siku zote za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Pointi ya tatu, Mungu anataka upitie hali hiyo ili uwe na utii. Uwe na utii. Ebrania 5:8. Uwe na utii. Haleluya. Jamaa mmoja tuko naye chuoni, tuko kwenye mtihani, fanya mtihani kule, mtihani wa mwisho. Wakamuona jamaa kwamba ana nondo. Walipomuona ana nondo, akaichukua ile nondo yake, akajua kabisa wameniona. Akaikunja, akaikunja, wakati msimamizi anazidi kusogea, ndo anazidi kuikunja, akaweka mdomoni. Karatasi kaweka mdomoni, akaweka mdomoni, akaibugia mpaka ndani. Msimamizi kaja pale akamwambia, wewe nimekushtukia wewe. Akaanza kumkagua, hao ni karatasi. Hana haki ya kumfukuza. Sasa amekosa ushahidi. Hana haki, jamaa amepiga karatasi kameza. Ulishawahi kumeza karatasi wewe? Yule jamaa alipiga. Ilikuwa ni hatari. Mungu atusaidie sana. Sasa kituko, tumefika hostel. Ana mawazo mengi. Anajiuliza, nina likaratasi wapi? Linamtesa kweli. Kwa sababu alikosa utii wa kutii sheria za chumba cha mtihani. Kule nyumbani akaanza kupata tabu. Mungu atusaidie sana. Akaanza kuwaza nitafanyaje? Akaenda toilet. Alipofika toilet alikaa kule chooni anajaribu kupush. Alafu akipush anaangalia kama imetoka. Bado anajitahidi na kujitahidi. Jamani, mimi sijui kama chakula ukikila leo kinatoka leo hii.
Sayansi hiyo sijui. Hata tukamwambia, akatoka sasa akatueleza. Alipotueleza tukamwambia chukua limti au limswaki uingize, uanze kufanya hivi kwa ili kusudi uvomit, utapike, huenda litatoka. Mungu atusaidie sana. Na ile ilimsaidia, lilitoka lile likaratasi. Usiku wake alijisomea, hataki tena kuingia na kibuti. Bwana asifiwe. Ili umsogelee lazima utaomba. Ili utoke kwenye hilo jaribu lazima utamtafuta Bwana. Haleluya. Dogo mmoja akanifuata akaniambia, mwalimu, nikasikia nikaitikia naam. Hivi nimefanya nini mimi? Vipi? Kama kusoma nimejisomea kwa bidii sana. Na ninamshukuru Mungu akanisaidia nikafaulu mtihani wangu. Nikasema ndio. Lakini pia baada ya matokeo nimekuwa mtu wa kumuomba Mungu sana ili nichaguliwe sehemu ambako nimeomba. Mungu atusaidie sana. Lakini selection zikaja, hakuchaguliwa kule ambako ameomba. Yaani walimbadilishia kabisa. Alitamani kwenda science, lakini wakampeleka kwenye masomo ya sanaa. Walipompeleka kwenye masomo ya sanaa wakamtupa mbali. Akanifuata akaniambia hayo maneno huku machozi yanamtoka. Mbona nimeomba sana? Mbona hili limetokea? Kuna nini hapo? Nikamwambia tulia, Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Nikamwambia ngoja tufanye mkakati, tutafute shule nyingine. Hey. Wakati tunaendelea kujiandaa, wakatangaza kwamba mwanafunzi haruhusiwi kuhama mpaka miezi 6 ndo ahame hiyo shule. Dogo akachanganyikiwa kabisa. Ndugu yangu, kuna wakati utapita kwenye shida, kuna wakati utapita kwenye matatizo, ila unataka kutoka ndio unarundikiwa tena tatizo jingine. Bado usiogope. Mungu atusaidie sana. Bado usipate tabu, Mungu yupo pamoja na wewe. Dogo nikamwambia usiogope. Tukaanza kutafuta shule. Pigia wakuu wa shule wengi. Mmoja akaniambia hivi, nafasi ipo ila mjiandae mje na 200,000. Kaongea bila woga kabisa. Nikasema haya, piga chini huyo. Tukatafuta mwingine, 200,000 tuitoe wapi? Mungu atusaidie sana. Piga chini huyo, tukaachana naye. Tafuta mwingine. Mwisho kabisa nikampigia simu mwalimu mmoja, akaniambia hivi, hamna shida. Matokeo yake ni matokeo gani? Nikamtajia. Hamna shida, njooni andikeni barua alafu nitawapa utaratibu. Bwana asifiwe. Tukaandika barua, tukasainiwa vizuri. Dogo sasa hivi ile siku namwambia umepokelewa, alishangaa. Nikasema Mungu alikuwa anakusogeza karibu na yeye ili umjue zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa haya unayoyapitia, Bwana anakutengeneza, anakuweka karibu ili usimwache, ili usiende kwa huyo mwingine. Bwana anatamani uwe karibu na yeye peke yake. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie, kwa sababu kuna wakati tunakuwa hatuwezi kutoka, na kwa sababu Mungu yupo atatuwezesha, tutatoka na hatutateseka milele.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja.
Na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.